Sana leo.
Asante.
Na imekuwa ni kama attitude yako ya kila kwenye event yoyote.
Lazima kwa kweli kulipuka lazima.
Nani ambaye huwa anakusimamia?
Watu wengi tofauti tofauti, depends na event. Yeah.
Ilishawahi kutokea labda designer akakudesign nguo ukaona ni kali, alafu ulipofika kwenye red carpet ukaona mbona kama leo nimezingua?
Mara chache sana kwa sababu mara nyingi napendaga kusimamia kitu ambacho nataka kuvaa, yani in details. Kwa hiyo yani tunaenda naye bumper to bumper. You understand? Kwa hiyo mara chache sana inatokeaga. Yeah.
Okay. Umetokea kwenye BSS na leo upo tena kama mwanafamilia.
Yeah, it's an amazing opportunity kwa sababu nyumbani nyumbani. Yeah.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Siku kama leo inakukumbusha nini, Sarafina?
Siku kama ya leo, nikiongelea kwa upande wangu mimi ilikuwa joto joto sana. Kipindi hicho ambacho tunafanya sisi zile finals ilikuwa ni joto kwa sababu yani mnapelekwa pelekwa, alafu yani unajua kabisa kwamba at the end of the night lazima apatikane mshindi. Alafu hujui mshindi atakuwa nani na kila mtu anataka kushinda. So ilikuwa ni joto joto, lakini it was an experience sana kwenye career yangu ya muziki. Yeah.
Kwa msimu wa 12 huu wa mshindi wa BSS unategemea kitu gani kutoka kwake?
Nategemea vitu vizuri, nategemea kwamba wameshajifunza enough na nategemea kwamba wana mentality ya kujiendeleza na kutaka kupambana kuendelea kufanya vizuri katika industry, kwa sababu kushinda ni kitu kimoja, kuthrive kwenye industry ni kitu kingine. Yani it's a whole different new level of work. Yeah, so nimeifuatilia ndio.
Umeifuatilia tofauti ya kipindi ambacho wewe ulikuwa unashindana na hii ya sasa hivi?
Tofauti, unajua kila season ina tofauti yake kwa sababu washiriki sio the same. Wengine unakuta, yani kila season naweza nikasema tu hivyo kwa sababu ya utofauti wa wasanii ndio inafanya season inakuwa tofauti. Lakini nimefanikiwa kuwaona wakifanya rehearsals na nini, wana energy sana, wanafanya vizuri sana. So I'm really excited.
I'm sure leo pia utaperform, si ndio?
Yeah, yo. Of course.
Sasa Sarafina, wanakuambia siku hizi unatumia sana nguvu.
Unajua kabla hujaja kuniambia hivyo, tafadhali ukaangalia msanii kama the greatest performers in history. Tunamzungumzia Beyonce, tunamzungumzia J-Lo, Shakira. Sidhani kama nimemfikia hata hivi Beyonce mimi. Lakini she's the greatest performer of all time and na mimi I'm thriving kufikia levels za yeye. So I don't care what people say.
Kuna baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo kwa mashabiki kuhusiana na hiyo performance zako ambazo umekuwa ukifanya ni kwamba Sarafina unaimba, unacheza vizuri, lakini inafika time kama unakata pumzi hivi, yani unakuwa hausikiki tena.
Mbona sijawahi kukutana na hizo comments? Labda nahisi inategemea na setting ya event ama festival ambayo nina perform, kwa sababu mara nyingi mimi huwa napenda kufanyia kazi pumzi pamoja, kwa sababu kucheza na kuimba ni kitu ambacho sio kirahisi. So mimi napendaga sana kufanya mazoezi, nimefanya mazoezi sana hata before this performance, nimefanya mazoezi sana mpaka miguu inakuwa inaniuma. Lakini I'm working for pumzi kwa sababu inahitajika kwenye kucheza, performance na kuimba vile vile. So I don't think that's true. Mimi sijakutana nayo.
Okay. Kwa mwaka 2021 umefanya vizuri sana, tumeona performance yako on the stage na ngoma zako pia mitaani na kwenye mitandao ya kijamii imeweza kwenda sana.
Yeah.
Pengine tutegemee kitu gani cha utofauti kwa mwaka 2022 kutoka kwa sasa Sarafina?
Vitu vingi sana kwa sababu 2021 ni mwaka ambao sisi tulikuwa we're just unfolding. Unajua kama mtu anatoka kwenye, yani kama unatoka kwenye cocoon. So watu wameweza kupata idea ya Sarafina ni nani na anafanya kitu gani, and nahisi wataendelea kupata zaidi kwa sababu yani hatujawapa kila kitu bado. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuwaletea vitu zaidi, kufunguka zaidi kwa sababu ndoto zetu ni kubwa sana na tunategemea kufika kukata zile boundaries tufike mbali zaidi. Yeah.
Okay. Sarafina, speaking about Bongo Star Search, hii ni season ya 12, lakini ukiangalia masuperstar ambao wameshine kutoka katika Bongo Star Search hawafiki ile idadi ya 12. Ulifanya nini mradi kusustain tukuone Sarafina ambaye uko hapa sasa hivi na umetoa hit kali tofauti na hao washindi wa nyuma?
Unajua mimi napenda kusema kwamba unajua ukiwepo kwenye mashindano, mashindano ni tofauti na the industry jinsi ilivyo. Kwa hiyo labda niwahusie tu hata na wenyewe kwamba hivi kitu wanatakiwa wakinote. Hivi vitu ni tofauti. Ukishashinda ukija kwenye industry ni kitu kingine kabisa. Yani it's like a baby unatambaa and then unatakiwa uanze kujifunza kutembea. You understand? Kwa hiyo lazima efforts uweke zaidi na zaidi. You understand? Kwa hiyo Nahisi labda hicho, na wengine labda tu ambitions zao. Mtu mwingine alikuwa anataka tu ashinde mashindano afu ndo basi, alafu hataki kuendelea. So nahisi ni hivyo, naweza
Uhusiano wako labda na washiriki wengine ambao wameshinda kupitia BSS, ulishawahi labda kuwatafuta kama brothers ama
Yeah, tuko vizuri, tuko vizuri. Kayumba tunawasiliana, Msechu, tunawasiliana na nilio wasanii wengi ambao wametoka, Kala Jeremiah, hey, my brothers tunawasiliana. Frida, yeah, we're very
tutegemee chochote kutoka kwako na hao washiriki ambao walishapita BSS?
Absolutely, kwa sababu ni wasanii wazuri na wana vipaji vikubwa sana, na mimi nategemea kufanya nao kazi na wengine nishafanya nao kazi. Yeah.
Labda swali la mwisho labda nikuulize, katika kiwanda cha Bongo Flava ni kiwanda kigumu sana kwenye tasnia zote za sanaa hapa Tanzania.
Sawa, tusikuchoshe sana.
Bongo Flava ni kiwanda ambacho hata wanaume wenyewe wanaofanya pia wanalalamika kwamba kumekuwa na unyimanaji wa connection za kwenda juu, kutoana kimataifa na vitu kama hivyo. Wewe ni mwanamke ambaye una fight kwenye hii njia, niambie ugumu wake huu upo vipi?
Kila industry ina challenges zake kusema kweli, na hizo challenges inategemea na mentality ya mtu unavyoichukulia. Mwingine akishakutana na gumzo anakata tamaa, anaacha. Ni wewe tu kuendelea kupush na kupush na kupambana, connect to the right people na kuendelea kupush, yani persevere, kwa sababu hamna namna nyingine. You understand? Kwa hiyo that's what I can say.
Nikutakia usiku mwema na tukio jema.
Asante sana.
La mwisho kumalizia Sarafina, sasa hivi BASATA wametangaza kwamba wanakuja na tuzo zao, awards zao. Ni kitu gani ambacho unakitarajia katika hizo tuzo mpya za BASATA? And of course ni tuzo ambazo hazikuwahi kuwepo before.
Kwanza kabisa nashukuru BASATA kwa kuja na kitu kama hicho, kwa sababu kinatia moyo wasanii ambao wana fight katika industry kuwa recognized kama wakiwa wanapambana, ni inatia moyo sana. Kwa hiyo nategemea kwamba itaendelea kutupatia nguvu, tuendelee kupambana zaidi na kuhakikisha kwamba tunafikia hata tuzo zaidi ya BASATA na huko nje tunawakilisha Tanzania.
Bwana, sisi tukutakie performance njema.
Asante sana.
Asante.